Mwamuzi wa kati ni Bwana Masie Oved ambaye ni kutoka Congo Brazzaville. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Malondi Yames, naye vile vile kutoka huko huko Congo Brazzaville. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Vital Dictin, naye kutoka Congo Brazzaville, na mwamuzi wa akiba ama fourth official ni Pierre Jean. Seti nzima ya waamuzi wanne wote wanatoka Congo Brazzaville. Na maafisa wote wa mchezo wetu wataanza kuwasili nchini Tanzania kuanzia siku ya tarehe 19. Viingilio katika mchezo wetu huu, kutokana na umuhimu wa mchezo huu,
Wa mnyama.
kutokana na kwamba tunawahitaji sana mashabiki katika mchezo huu, ni mchezo wa kufungua pazia ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes.
Ni mchezo muhimu kweli kweli ambao tunatakiwa kuanza vizuri kampeni yetu, tukachukue alama tatu.
Tushazoea tunaenda.
Kilichoamriwa ni kwamba mechi hii itakuwa ni bure.
Tunataka tusije uwanjani. Hatutaki bure. Bora tusije uwanjani. Sisi tupo juu, hatutaki. Hadi bora tusije uwanjani.
Kwa hiyo mmegoma bure,
Bure hatuingii uwanjani.
hamtaki bure.
Kule hatuingii uwanjani,
Hatuingii uwanjani, tunataka pesa.
kule ni kwenye msiba tu.
Hatujazoea bure. Tunataka ankara.
Basi sawa, kama hamtaki bure tutangaze viingilio.
Yes. Tunataka pesa.
Tanzanite, tiketi za Tanzanite bei yake ni shilingi 250,000.
250,000. Hatutaki bure.
Ukinunua tiketi ya Platinum unapata jezi mpya za kimataifa na vile vile unapata kadi ya kuingia na gari yako uwanjani, na unapofika uwanjani unakwenda kuketi kwenye viti vya VVIP ambapo utapatiwa huduma ya chakula na vinywaji kwa kipindi chote ambacho mechi itakuwa inaendelea. Huduma yote hizo unapata kwa shilingi 250,000 pekee.
Asante sana. Oh, hapo.
Tuna tiketi za Platinum kwa shilingi 150,000.
Moja.
Ukinunua tiketi ya Platinum unapatiwa jezi ya kimataifa, jezi mpya, unapatiwa usafiri wa kutoka hotelini kupelekwa uwanjani, kutoka uwanjani kurudi mpaka hotelini, mkisindikizwa na king'ora kwenda na kurudi uwanjani. Na mkifika uwanjani mnapelekwa kwenye siti zenu Mnakaribishwa pale na wadada wa kueleweka, wanawapatia huduma mbalimbali za vinywaji na vyakula. Baada ya mechi mnarejea tena kwenye mabasi yenu na kurejea hotelini. Baada ya hapo tunasambaana, tunakwenda kushangilia ushindi. Bei yake ni shilingi 150,000. Kwa anayehitaji tiketi ya Tanzanite na tiketi ya Platinum, hii unaipata kwa kupiga simu kwa namba 0742 771 311. Kama unahitaji tiketi hii ama tiketi hizi, piga simu kwa nambari 0742 771 311. Utapiga simu, utaweka booking, utalipia tiketi yako na kusubiri maelekezo mengine namna ya kupewa zawadi zako kutoka Simba Sports Club. VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 5,000 pekee.
Hujazoea bure.
Ratiba ya hamasa itakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 19, ambapo uzinduzi wa hamasa safari hii kwa mara ya kwanza utakwenda kufanyika Chanika Zingizini kwenye tawi la wekundu wa Zingizini Chanika. Zingiziwa. Narudia. Hizi Zingizini imetoka wapi? Uzinduzi wa hamasa kwa mara ya kwanza safari hii tutakwenda kuufanyia Chanika Zingiziwa kwenye tawi la wekundu wa Zingiziwa Chanika, na uzinduzi utafanyika siku ya tarehe 19, siku ya Jumatano. Msafara wetu utaanzia Buguruni, tutapita Ukonga, Banana, Gongo la Mboto, Mbuyuni, Pugu, tunalikunja Chanika, tunaimaliza yote mpaka Msumbiji. Msumbiji pale tutawakuta wenyeji wetu Wazingiziwa wanatusubiri. Tutaondoka hapo kwa maandamano ya bodaboda, ya bajaji, ya watembea kwa miguu, moja kwa moja mpaka Zingiziwa. Takwenda kufanya kufuru kubwa kweli kweli huko ya uzinduzi wa tawi sanjari na uzinduzi wa hamasa siku ya tarehe 19. Nichukue nafasi hii kualika wana Simba wote, Wachanika yote, Wazingiziwa yote, Wahomboza yote, mpaka Kisarawe, tukaribie Zingiziwa, twende kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya tarehe 19.
Kutoka Chanika Zingiziwa, msafara unaendelea tena, tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi jingine sanjari na kufanya hamasa katika tawi la wekundu wa Vigoa Chamazi. Kwa hiyo tatoka Zingiziwa, tapita Mvuti, Kitonga, Mbondole, moja kwa moja mpaka Mbande, Mbande Chamazi, tunaingia ndani ndani Vigoa kwenda kwenye uzinduzi wa kwenda kwenye mwendelezo wa hamasa sanjari na uzinduzi wa tawi la Simba Vigoa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kuungana nasi siku ya tarehe 19 wage nyumbani kabisa, kwa sababu tukiondoka asubuhi tunarudi usiku. Ruti hii ni ndefu kweli kweli. Kiufupi ni kwamba tunaizunguka Dar es Salaam nzima, sio kwamba tunakesha huko huko, maana wakina Shabani wanaweza karudi kesho yake kamdanganya mama wawili tulikesha. Hamasa yetu haikeshi, tukimaliza jioni tunasambaana. Nawajua. Hiyo ni siku ya tarehe 19. Tarehe 20 tunaamkia upande ule wa pili wa Dar es Salaam, Mbezi na Goba yake. Takwenda kwenye uzinduzi wa tawi sanjari na mwendelezo wa hamasa katika tawi la wekundu wa majengo Goba. Wekundu wa majengo Goba. Tunakwenda huko kwenda kufanya kufuru kubwa. Tukimaliza wekundu wa majengo Goba, tunakwenda wekundu wa Kulangwa Mbezi. Hayo ni maeneo ya huko, tunakwenda kutimua vumbi siku ya tarehe 20.
Piga makofi matatu.
Kwa hiyo tarehe 20 ambayo itakuwa ni siku ya pili ya hamasa, tutaanzia Magomeni, Manzese, Mwenge, safari hiyo Tegeta, Kunduchi mpaka Goba, Mbezi yote hiyo. Tutavuruga mitaa yote ya kule, tutafanya hamasa ya watu wa kule, tutawauzia tiketi watu wa kule. Baada ya hapo tunasambaana, siku ya pili inakuwa imemalizika namna hiyo. Siku ya tatu ambayo ni Novemba 21, siku ya Ijumaa. Siku hii itakuwa ni siku maalum ya kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, ambao ni utamaduni wetu. Tunapokuwa na jambo kubwa na jambo zito, tunatoa msaada kwa watu wenye uhitaji ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na atufanye wepesi kwenye jambo ambalo linatukabili mbele yetu. Na kwa hapa tutakuwa na Mo Dewji Foundation ambaye kwa pamoja tutakwenda kituo cha Alzam Temeke kwenda kutoa msaada, na baada hapo siku itakuwa imemalizika namna hiyo. Siku ya Ijumaa tukitoka Temeke tunakwenda Petete, hapo tunagonga biriani yetu, mambo yanakuwa ni gwede gwede. Sisi ni watu wa starehe, ni watu wa raha. Kwa hiyo ratiba zetu lazima ziambatane na burudani za hapa na pale. Kwa tarehe 21 baada ya kutoa msaada tunakwenda kupoza moyo na biriani maridadi kabisa. Hiyo ni 21. Tarehe 22 ndiyo funga kazi yenyewe sasa.
Hii itakuwa ni siku ya Jumamosi. Hapa ndo tunakwenda kufunga kazi, tunakwenda kumaliza kazi ya hamasa, tunakwenda kufanya ubaya ubwela part 2 wa hamasa, tunakwenda kufanya balaa zito kweli kweli. Kwa mara ya kwanza tunakwenda Vikindu kwenda kufanya hamasa. Nichukue nafasi hii kuwatangazia watu wote wa Vikindu, Mkuranga, watu wote, siku ya tarehe 22 tukutane Vikindu.
Media itakayotoa kuanzia leo, itakayotoa itotukuka. Media yoyote ikitoa tunayo.
Tarehe 22 yo tunakwenda huku wilaya ya Mkuranga kwenda kufunga hamasa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba wote wa Vikindu, tukutane Vikindu Center Mataa, twende tukafanye tukakamilishe hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23. Ukiangalia ratiba yetu safari hii imekuwa na matukio mengi ya hamasa kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini dhamira yetu ya makusudi ya kutaka kujaza Benjamin Mkapa. Na sisi tunafahamu Benjamin Mkapa, kujaza Benjamin Mkapa sio lele mama, lazima ufanye kazi kweli kweli ndio uweze kujaza Benjamin Mkapa, na hiyo kazi tunaiweza sisi Simba Sports Club pekee. Ndio maana wengine unaona wanakimbia, kwa sababu ndio akina hao wasioweza kufanya kazi ya kuijaza Benjamin Mkapa. Ndugu zangu ni wana Simba, kabla sijazungumzia umuhimu wa mchezo wenyewe, kuna tangazo moja fupi hapa nilitoe, nitaka kulisahau. Kwa wale wanaokaa VIPB, wapo watu ambao wamelalamikia tabia ya kutopendezwa na tabia ya kumwagiana maji pale VIPB, na watu wamenifikishia mimi maoni yao niwatangazie hivyo. Na kwa kuwa mimi ndio mlezi wa mashabiki wanapokuwa Benjamin Mkapa, nimejipa hicho cheo, kwa hiyo nalazimika kutoa mwongozo. Pale VIPB kuna tamaduni zake, na kila jukwaa la Benjamin Mkapa lina utamaduni wake ambao hauwezi kufutika na ni sehemu ya vivutio, kwa maana ya kwamba kuna mtu anakwenda kukaa VIPA kwa sababu kuna kitu kinamvutia pale VIPA. Kuna mtu anapenda kukaa mzunguko kwa sababu anavutiwa na vibe la mzunguko. Kwa hiyo kila jukwaa lina utamaduni wake, na pale VIPB kuna utamaduni huo wa kumwagiana maji, na wapo watu ambao wanaenjoy huo utamaduni na kuna watu huo wanafuata huo utamaduni. Kwa hiyo kusema tuufute moja kwa moja haiwezekani, kwa sababu tayari umeshakuwa ni utamaduni wa watu na imeshakuwa ni kivutio cha watu. Lakini makosa yanapofanyika ni kwamba kuna watu hawamwagi maji tena, wanamwaga pombe. Sasa basi, nitoe angalizo, maji ni ruksa kuendelea kumwagiana, lakini pombe si haitakiwi kumwagiana pombe. Pombe yako nunua, kunywa, usimwagie mwenzio, kwa sababu pale tunakaa watu wa tabia tofauti tofauti.